Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Sauti Live, karibu tena, tunaendelea kipindi hiki hapa. Wakati uliopita tulikuwa na mwalimu wetu Mujwahuzi Sixbert ambaye alituelezea zaidi kuhusu uimbaji na kwa ujumla nyimbo za ibada, na leo hii tuko naye tena, anaendelea kutoa somo zaidi la ndani kuhusu muziki wetu wa kanisa, muziki wa ibada, nyimbo za liturujia. Karibu tumsikilize.
Asante, nashukuru sana Father kumhamasisha mwanakwaya mwimbaji ajione kwamba yeye ni sehemu muhimu sana katika kanisa, kwa sababu kwaya ni chombo cha muhimu sana katika maadhimisho ya liturujia, kwa sababu kwa namna ya pekee kabisa mwanakwaya tuseme ni mtu ambaye ni namba 2 kutoka kwa padre ambaye ni mwadhimishaji, kwa sababu baada ya padre anayefuata sasa ni mwanakwaya, anayefuata pale ni kwaya, kwa sababu kwaya kama kwaya huwa inafanya maandalizi kulingana na adhimisho la liturujia husika, na hivyo basi waimbaji huwa wanafanya maandalizi yao kulingana na kile kitakachofanyika wakati wa adhimisho la misa. Na ndio mara nyingi wanahamasisha kwamba wanakwaya wanapoandaa ratiba zao za nyimbo wamshirikishe padre mwadhimishaji, ili kwamba yale padre anayoandaa na hasa upande wa mahubiri yaweze kuendana na nyimbo. Na kwa sababu hiyo, kama ilivyo kwenye mtaguso mkuu wa Vatikano wa tarehe 4 mwezi Desemba mwaka 1963 kwamba liturujia inakolezwa na nyimbo, na hivyo basi wanakwaya ni sehemu kubwa ya adhimisho la misa takatifu, ni sehemu kubwa ya adhimisho lolote ambalo linalofanyika, kwa sababu utaona kwamba mziki mtakatifu ndio unaokoleza lile adhimisho, ndio unaokoleza liturujia iweze kwenda kadiri inavyoweza kwenda na iweze kupambwa na nyimbo za liturujia, nyimbo za mziki mtakatifu. Na kwa nafasi hii niweze kuhamasisha waimbaji wote wale ambao hawajasomea muziki wafanye jitihada za pekee kabisa, wasome muziki mtakatifu, wasome namna ya kuweza kuutafsiri, kuweza kusoma nota, kuweza hata kufundisha ikibidi, kwa sababu elimu ya muziki ni pana mno. Madokta wa muziki, maprofesa wa muziki waliosoma soma na kusoma sana mpaka leo bado hawajaweza kufikia ile hatima kwamba wameweza kukamilisha. Kwa hivyo elimu ya muziki ni pana mno, na hivyo ni waombe watu wote, hata walimu ambao wamekwisha soma waendelee pia kujibidisha. Wale ambao hawajaanza ni nafasi yao sasa kufuata madarasa ya muziki, waweze kusoma, kupata elimu fulani ya kuwawezesha kupata mang'amuzi ya kushiriki katika maadhimisho ya misa, kushiriki katika kuweza kusoma muziki na kuweza kutafsiri kwa kina. Hata sisi tuliosoma zamani, kwa mfano mimi nilisoma muziki kwenye darasa ambalo alikuwa akiliendesha Mwalimu John Steven Mgando ambaye kwa sasa ni marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi. Ilikuwa ni mwaka wa 1984. Alifungua madarasa ya muziki katika parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe ya Mwenge katika jimbo kuu la Dar es Salaam, na pale tulichukua kozi ya mwaka mmoja na miezi 6. Baada ya hapo akawa amepata majukumu, basi madarasa yakawa kuendelea, lakini mimi bado sikukata tamaa. Mwaka 1985 na 6 kuelekea 87 nikajiunga na chuo cha muziki cha Dar es Salaam Music Conservatory kilichopo karibu na kanisa kuu la Mtakatifu Yosef katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Nikachukua tena kozi ya muziki ya miaka 2, walau nikapata uelewa zaidi, pamoja na kwamba nilikuwa nimeshapata ule uelewa zamani, pamoja na jitihada binafsi za kujisomea muziki katika sehemu tofauti tofauti, kuwasikiliza wataalamu mbalimbali, kusoma vitabu mbalimbali, kuangalia muziki mbalimbali. Basi lakini bado niliona hainitoshi. Kwa hivyo mpaka hata sasa bado naendelea kujiendeleza, naendelea kujielimisha, na hivyo ni waombe hata wengine ambao hawajaanza wachukue nafasi ya pekee kabisa kuweza kujielimisha kuhusiana na elimu ya kusoma muziki, elimu ya muziki mtakatifu. Kwa hivyo waimbaji kama waimbaji, ninawaomba waweke bidii za pekee kabisa. Kwanza kuhudhuria mazoezi, pili kuwasikiliza walimu, kufuata yale yanayoelekezwa, kuwa wanyenyekevu, kuwa watiifu, Na kuweza kupata ule ujuzi wa kuzalisha sauti. Hasa sauti ninazozungumza hapa ni zile sauti zile za Kikatoliki. Tuweze kujaribu kujiepusha kuiga zile sauti za kuiga za madhehebu mengine ambayo kwa kweli katika uimbaji wa Kikatoliki hazivutii vutii sana. Na maanisha kwa sauti zile ambazo nimezungumza hapo awali kwamba ni sauti zile za kuimba kwa kufoka, ni sauti zile za kuimba kwa kutumia nguvu, ni uimbaji ule wa kujiumbua nyuso. Utaona mwalimu labda amesimama kabla hajaanzisha wimbo, labda kinanda ndo kinaanzishwa, yeye kwanza anatoa ishara ya wanakwaya kwanza kujiumbua nyuso. Mtu alikuwa na uso wake kama hivi inavyoonekana, naweza kuimba mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote nikiwa hivi. Lakini yule atatoa ishara, watabadilisha sura, atageuza sura aonekane kama ni mtu ambaye anaimba kama kwa hasira fulani, anaimba kama vile anamfokea Mungu. Sasa ule si uimbaji wa Katoliki, si uimbaji wa muziki mtakatifu ambao tumeuzoea, ni vitu vya kuiga kutoka kwenye madhehebu mengine. Na hivyo sasa walimu kwa nafasi hii wachukue muda wa kuweza kuwafundisha vizuri waimbaji wao, wa kuweza kuwaelekeza vizuri, waweze kuzalisha zile sauti ambazo hata mtu kama anapita mbali kule, anapita tu njia, akisikia tu ule uimbaji atatambua moja kwa moja kwamba wale wanaoimba kwa kweli ni waimbaji wa kanisa Katoliki. Sasa basi, kwa nafasi hiyo ni zidi kuwaomba wale wote ambao wana nia ya kujiunga na madarasa ya muziki wanaweza wakawasiliana nasi upande wa UKWAKATA, viongozi wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tukaweza kuwaelekeza jinsi madarasa ya muziki yanavyopatikana na ufundishaji wake na muda na jinsi ya kuwapata walimu. Basi hata na kale kaposho kadogo ka kuwapa nauli walimu wanaokuja, basi wataelekezwa maelekezo jinsi yalivyo. Watu wote, ingewezekana watu wote waweze kupata ujuzi huo, watu wote waweze kupata hata ujuzi wa kucheza kinanda, waweze kupata ujuzi wa kuimbisha, waweze kupata ujuzi wa control choir. Kama nilivyosema, mimi baada ya kusoma masomo hayo yote nina uwezo wa kucheza kinanda, nina uwezo wa kufundisha kwaya, nina uwezo wa kuimbisha kwaya ndogo, lakini nina uwezo pia wa kuimbisha kwaya kubwa ambayo inaitwa mass choir, kuweza kuidhibiti, kucontrol kwaya ambayo ni kwaya kubwa na kuimbisha ikaweza kuimba kwa kufuata maelekezo ambayo ninayokuwa nayatoa. Hali kadhalika nina uwezo wa kuongoza wale wanaotengeneza mikanda ya video wanaita director. Nina uwezo wa kufanya hivyo, kutengeneza staili na hasa zile za Kikatoliki. Basi haya yote nimeyapata kutokana na uzoefu na hayo masomo ambayo ninachukua huku na kule yameniwezesha kufika hatua hiyo. Kwa hivyo hata wenzangu ninawashawishi na ninawaomba muweze kupata nafasi ya kuweza kufanya kama hayo, muweze kuwa watumishi katika kanisa kwa njia ya muziki mtakatifu, muziki wa kanisa Katoliki.
Basi asante sana ndugu Mwalimu Mujwahuzi kwa maelezo mazuri kuhusu muziki wa ibada, muziki wa liturujia, na zaidi sana pia kuna kitu kizuri ambacho umekizungumzia kuhusu darasa la muziki. Mpendwa mtazamaji, muziki mtakatifu ni tendo la liturujia, lakini pia muziki huu ni tendo la kujifunza. Muziki ni sanaa na muziki pia ni taaluma. Na amesema kwamba kuna darasa la muziki. Basi ningependa tuelezee namna gani ya mawasiliano na tunawapata wapi ninyi wataalamu wa muziki, ili watu wanapokuja kujifunza muziki waweze kufika sehemu husika na kufanya mawasiliano katika mtu au ofisi husika.
Asante sana baba. Ni kweli kwamba muziki ni sanaa na tungependa kama ingewezekana waimbaji wote, kwa mfano na kwaya moja watu 45 wote wakawa na uwezo kuwa wanasoma nota, wakawa wanaweza kuimba hata nyimbo nyepesi nyepesi, wakawa wanaweza kuimba kwa kusoma hata nota. Kwa hivyo tunaalika waimbaji wote wote kama wote waje wajiunge na madarasa ya muziki. Madarasa yanapatikana pale Msimbazi Center katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Yupo mkufunzi wa madarasa hayo anayeongoza walimu wenzake ni Mwalimu William Kasenga. Tunaweza kumpata kwa namba 0717 52 33 55, 0717 52 33 55. Utampata Mwalimu William Kasenga, lakini pia unaweza ukampata hata mwenyekiti wa UKWAKATA jimbo kwa namba 0713 322 695, 0713 322 695. Tutawapa maelekezo ya muhimu jinsi madarasa yalivyopangwa. Hata kama unaweza kuona kama mbali na eneo la Msimbazi, tumepanga vituo vingine nje ya kituo cha Msimbazi, kuna maeneo kadhaa kadhaa. Ukiwasiliana na hao watu basi watakuelekeza jinsi gani, yani kulingana na ukaribu wako ulipo, ili usisafiri safari ndefu kwenda kutafuta darasa la muziki, uweze kulipata karibu na eneo labda unapoishi. Kwa hivyo nawahamasisha tena na tena watu waje wasome muziki, waweze kuimba muziki mtakatifu, muziki wa Kanisa Katoliki.
Asante sana Mwalimu Mujwahuzi. Mpendwa mtazamaji, mwalimu anaelezea vizuri sana. Nipende tu kukumbusha kwamba suala la kujifunza muziki sio la mwalimu peke yake. Kujua elimu ya muziki ni wajibu wa kila mwanakwaya. Ni wajibu wa kila mwanakwaya, unapaswa upate elimu ya muziki ili uweze kujua kile ambacho unakitumia kuhudumia kanisa, kuhudumia ibada ya Mungu. Basi mwalimu, nipende kushukuru kwa namna ulivyoweza kuwasilisha mafundisho yako na mwaliko wako kwa watu kujifunza muziki katika darasa la muziki pale Msimbazi Center. Nipende kushukuru na wote ambao mmeshiriki kipindi hiki kuweza kuwa nasi, kutusikiliza na kujifunza. Nipende kumshukuru pia dereva wetu wa kipindi hiki ambaye ni Bwana Waziri Suka kwa kazi nzuri aliyofanya, na kuwashukuru wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuwa hewani. Ni mimi mtayarishaji wako ndugu Gideon Kitamboya. Karibuni na asanteni sana.